Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ahibba, leo insha Allah tutaangalia sababu mbili zingine au makosa mbili ambazo tunazozifanya katika swala. Alhamdulillah, toka tuanze hiki kitabu ni miezi kadhaa na imebakia nukta hizi mbili, na insha Allah leo tutakuwa tumekimaliza hiki kitabu. Ama kuhusiana na baadhi ya makosa ambayo watu hufanya, asema Sheikh, raddul musalli almutanaffil man yadkhul ma'ahu ma'muman. Utaona mtu anayeswali sunna au nafila atakuwa ni mwenye kumrudisha nyuma mtu ambaye aliyefunga swala, aliyekuja akafunga swala nyuma yake. Mfano, ameingia mtu hajaswali salatu dhuhur na mtu tayari na watu washaswali salatu dhuhur, ikawa kwa kona kule kuna mtu yaswali na yule mtu yaswali sunna na huyu yataka kuswali dhuhur, akaja nyuma yake. Saa zingine mtu huja nyuma akasema Allahu Akbar, na baadhi ya watu wanakugusa kwa mabega kukuonesha kwamba wewe ndio uko mbele yangu. Baadhi ya watu hufanya hivyo. Hasa ikiwa wewe waswali sunna na amekuja mtu nyuma yataka kuswali dhuhur ya kufanya we imamu, ima akakuashiria akasema Allahu Akbar akakaa karibu na wewe, au katika uslubu wa baadhi ya watu wanaofanya leo, anamgusa hapa. Wewe wajua ukiguswa hapa wajua kwamba umekuwa ni imamu. Sasa katika makosa inayofanya ni kwamba huyu anayeswali sunna ataka kumwambia huyu bwana, mimi siswali faradhi, mimi nishamaliza, nimekuja mapema, wewe ndio umekuja kuchelewa. Kwa hivyo atamfanya vipi? Atamfanyia hivi. Sijui kama mshaona hiyo. Sasa hii ni makosa. Sheria ya Kiislamu yaruhusu mtu anayeswali sunna awe imamu kwa mtu ambaye anayeswali faradhi, kwa ushahidi wa hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardha. Alikuwa Muadh radhiyallahu anhu ndo imamu wa watu wake. Muadh alikuwa ni katika al-Ansar na alikuwa akiishi na watu wake Bani Salama, na Bani Salama wako mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bani Salama wanaishi sehemu ambapo hivi sasa utaona kuna masjid hujulikana kama Masjid al-Qiblatain. Masjid Qiblatain. Ukienda ziara Madina kuna msikiti inaitwa Masjid Qiblatain. Sasa masafa baina Masjid al-Qiblatain na Masjid Rasulillah ni mbali. Na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alikuwa ni alim, alikuwa ni msomi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa yeye ataka kufanya khairi mbili, yataka kuswali na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asikose fadla ya kuswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku yataka kuswali salatul isha, kuswalisha watu wake. So alikuwa akifanya nini Muadh ibn Jabal? Akishamaliza kuswalisha maghrib, mbio yaje kuswali isha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kule watu wamngojea, kisha akishamaliza kuswali isha, mbio yapanda farasi ama ni ngamia, yaenda kwa Bani Salama kuwaongoza watu wake ndani ya swala na kuyaswalisha isha. Na hii swala ya isha ya pili ya Muadh ibn Jabal itakuwa ni sunna ama ni faradhi? Itakuwa ni sunna. Ndipo ulama wakasema yaruhusiwa kama mtu yaswali sunna ukaja ukaswali nyuma yake, wewe waswali faradhi, akuongoze. Mfano ambayo hivi sasa sisi tuko nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan utaona mtu yaingia msikitini na watu washaswali isha na imamu ameanza kuswalisha salatu tarawih. Sasa katika hali kama hii lazima uwe mjanja. Wajua ukiona ilmu wapata faida. Madamu jamaa salatu isha imekupita, basi wewe swali nyuma ya imamu anayeswali tarawih, yeye madamu nia yake ni salati tarawih, wewe ingia nia kwamba ni salati al-isha. Akiswali raka mbili, akitoa salamu, wewe inuka umalize raka mbili ya isha. Kwa hivyo ulama wakasema katika makosa baadhi ya watu hufanya ni kwamba utaona mtu yaswali sunna, akija mtu anayeswali faradhi nyuma yake, utamwona mtu yakuwa ni mwenye kufanya nini? Yakuwa ni mwenye kumrudisha.
Labda nieleze nukta nyingine muhimu inayofungamana na swala pia, another scenario, kwa sababu hii hutokezea katika msikiti wa Jamia. Mathalan, tumechanganyisha salati al-maghrib na isha kwa ajili ya mvua, sawa? Tukaswali salati al-isha, akaja mtu, tukaswali salati al-maghrib, afwan. Tulipoanza kuswali salati al-isha, akaja mtu msikitini akaona kuna jamaa. Sasa yaruhusiwa kama nia ni tofauti, lakini yeye atakikana ingie kwa nia salati al-maghrib, na sisi ile hali tuswali salati al-isha. Lakini mushkila iliyopo ni kwamba ingekuwa tumechanganyisha dhuhur na asr hakuna shida, kwa sababu zote ni nne za fanana. Lakini yeye ikiwa swali sala raka tatu ya maghrib na sisi tuswali isha kwa sababu tumechanganyisha kwa mvua, huyu mtu ataswali na sisi mpaka raka ya tatu. Imamu akiinuka kuswalisha raka ya nne, he has two options. Option ya kwanza, yeye akae attahiyatu, amalize, atoe salamu, ainuke haraka haraka aweze kuwahi salat al-isha. Hiyo itakuwa amewahi. The second option ni kwamba rakaa ya tatu akiwa imamu ameinuka rakaa ya nne, yeye atakaa katika attahiyatu amungoje mpaka imamu aje. Akija imamu akitoa salamu atoe salamu na yeye salat al-maghrib. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo yaruhusiwa imamu akiwa katika nia mbili tofauti wawe ni wenye kuswalisha. Katika makosa ya mwisho katika hiki kitabu Sheikh ametaja, asema adamu lihtimami bil khushu'i fi salah. Utaona watu hawana hamu na khushu' ndani ya swala. Wamekuja watu kutekeleza wajibu, lakini ukiangalia akili na moyo iko nje. Na leo tutaswali salati dhuhur, tutamwomba Allah tutakabalia, lakini hii salatu dhuhur lazima tuswali kwa khushu'. Khushu' ni kwamba akili yako haiendi nje ya swala, uko pale. Ukisema wajjahtu wajhiya, nimeelekeza uso wangu, nimemwelekea Mwenyezi Mungu, hautoki nje, fikra zako ziko pale pale. Na Allah yawapenda watu ambao wanaoswali, pindi wanaposwali swala akili yao iko hapo, hawatoki. Bali Allah asema hawa watu wamefanikiwa duniani na akhira. Allahumma ij'alna minhum. Allah asema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha, asema tofauti ya watu wanaposwali. Kuna watu wanaposwali swala wote wako nyuma ya imamu, waswali pamoja, lakini thawabu zao ni tofauti. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi, innal abda la yusalli as-salah, utaona mja wa Allah yusali swala, ma yuktabu lahu minha illa ushruha au tus'uha thumunuha sub'uha sudusuha khumsuha rubu'uha thuluthuha nisfuha. Kuna baadhi ya watu wanaoswali, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wengine wanaandikiwa thawabu 10% kwa sababu khushu' hawana, wengine wanaandikiwa 9 out of 10, wengine wanaandikiwa thumunuha, wengine wanaandikiwa rubuha, wanaandikiwa robo 25%, wengine wanaandikiwa thuluthuha 33% ajr, wengine wanaandikiwa nisfuha, wengine wanaandikiwa thawabu ni 50%. Sasa hii thawabu ya salatu dhuhur tutaswali hivi sasa, sote hatuko level moja. Kulingana na khushu' yako ndo thawabu inakuwa ni zaidi. Ndipo Sheikh akasema wal khushu'u ruhu salatu wa lubbuha, msingi wa swala na ini la swala na the soul of as-sala ni al-khushu', si movement ya kurukuu na kusujud, wala si maneno unayozungumza, lakini akili yako kuwa pale bila kutoka. Hii ni makosa ambayo watu hufanya, na hii ndio itakuwa sababu ya mwisho au makosa ya mwisho ametaja Sheikh katika kitabu chake, na itakuwa leo imechukua miezi mingi, lakini leo tumemaliza kitabu cha Sheikh ambaye imeandika Al-Akhtau Sha'i fi At-Taharati was-Salah, ni Dr. Abdul Shakur Muallim Abdi Farah kutoka Somalia, Abu Aisha, na leo itakuwa ni kikomo, na maadamu ametaja sababu ya mwisho kuwa ni khushu', basi wiki inayofuata tutaanza kitabu nyingine tukibainisha Ni mambo gani ambayo yatakusaidia upate khushu'? Ni mambo gani yatakusaidia upate khushu'? Na tutasoma kitabu cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, ametaja sababu 33, 33 ways of getting khushu'. Na tumomba Allah tujalie hiki kitabu tulichomaliza atutakabalie na tujalie tuweze kuyatekeleza insha Allah. Na huyu mwandishi aliandika kitabu hiki Dr. Abdul Shakur, Mwenyezi Mungu amjalie katika mizani hasanati yake. Dr. Abdul Shakur Farah Abu Aisha, Allah amjalie katika mizani hasanati yake. Ahsantum, jazakumullahu khairan.